Ona katika sehemu ya 19 na hata sasa tunaendelea katika sehemu ya 20 kuishia pale ambapo tumeona Messi akitoa ushahidi wake ambaye alikuwa ni ushahidi wa ziada ambaye alimhitaji hakimu kwa ajili ya kuthibitisha kile ambacho alikisikia kwa macho yake. Ni wakati ule ule ambapo kipindi anatoa ushuhuda ule, Messi mama yake Daudi alifariki, alianguka pale pale na kupoteza fahamu. Baadhi ya watu pale mahakamani walilofanya tu wao kwamba ni kuhakikisha wanamtoa kwenye mahakama ili aweze kupata huduma ya kwanza, lakini kwa habari ya shtaka bado lilikuwa linaendelea. Daudi alimuona mama yake akitolewa akiwa katika hali mbaya zaidi, akiwa katika hali mbaya, hakujua hasa nini ambacho kimetokea pale, lakini alijua tu wazi moja kwa moja kwamba ni kwa sababu ya mshtuko. Yamkini kwamba mama yake alikuja, sijui kwamba mwanaye anakabiliwa na tukio gani, lakini aliposikia maelezo yale kwamba kinachomkabili ni kesi ya mauaji, na ndio iliyompelekea mshtuko hata kupoteza zirai. Lakini hatujui sasa kilichotokea baada ya kutolewa nje. Muda huo mwendesha mashtaka alikuwa amesimama kwa muda kuruhusu yule mama atolewe nje. Alimwangalia kwa makini sana, lakini alipoona macho ya mshtuko wa Daudi ilivyotokea, kwa sababu kama alitaka amaki atoke kizimbani, ndipo mwendesha mashtaka Tausi Machozi alijua wazi kwamba yule ni mama yake Daudi. Akasema, jamani, tuendelee na mashtaka letu. Akamwambia Hamisi, wewe umesema umeshuhudia na tulikupigia simu na unasema sasa kumbe kilichotokea alikuja akampiga na kitu kizito. Je, unachoeleza una uhakika nacho? Maana ukiongopa mbele ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hatia ikakukuta utafungwa kulingana na sheria inavyohitaji. Akasema mimi ninasimama hapa, niko lazi kwa chochote na ninachoongea ninakithibitisha kabisa kwamba huyu bwana alihusika na mauaji na alipotekeleza hilo akaondoka na kipenzi chake Tausi. Akamwambia basi sawa, nimekusikia, unaweza kuketi. Wakati ule akawa anafungua na kuandika andika vitu vyake mwendesha mashtaka. Kwa habari ya Daudi, moyo wake ulizizima, na mahakama sasa ilikuwa inamsubiri Tausi akatoe mashtaka yake ya mwisho, na yeye ndo akawe shahidi wa mwisho, na yeye ndo akatoe maelezo ya mwisho. Daudi pale kizimbani alionekana kama ni mtu ambaye ameduaa, ni kama ni mtu ambaye amekuwa mfu japokuwa amesimama, ni kama mtu ambaye ameparalyze japokuwa inaonekana kwamba yuko na viungo vyake kamili. Moyo wake ulilizima, alikufa sana, maisha yake yaliingia kwenye tabu sana. Basi aliziangalia hatua za Tausi zilipoenda kutoa ushahidi ule, na mahakama ilikuwa tuli kusikiliza ushahidi wake, na mwendesha mashtaka Tausi Machozi akamwambia, sogea binti, na sasa tunataka kujua ushahidi wako, ueleze juu ya tukio hili. Akamuuliza majina yake, akasema mimi ninaitwa Tausi Nguvu Kazi na nilikuwaga mwanafunzi awali wa shule ya Mji Mpya kule Kigamboni, na nilikatisha mapenzi yangu baada tu ya kuingia kwenye masomo, kwenye mapenzi kwa ushawishi wa kijana huyu Daudi ambaye alinishawishi vitu vingi sana na kunilazimisha kufanya mapenzi. Mwendesha mashtaka akamwambia, hebu mimi nataka kujua hasa kwa habari ya kifo cha kaka yako. Hayo mambo mengine tulishapata kujua. Akasema kwa habari ya kifo cha kaka yangu ni kweli, niseme tu mimi nilimpenda sana Daudi kwa moyo wangu wa dhati. Nilikuwa mwaminifu kwake, nilikuwa kwake si banduki, nikijua mambo mengi yanayotokea kwenye mapenzi ni kama ni misukosuko. Moyo wangu uliegama sana, nikiamini kipendacho roho hula nyama mbichi. Basi Tausi machozi, mwendesha mashtaka akamwambia, hebu sema, sisi tunataka kujua kwamba nini kilitokea. Tausi Nguvukazi akasema, nitasema kweli. Tulipokuwa katika harakati za kukimbia, na wakati ule tukiwa Daudi akiwa amekamatwa, tulikuwa katika hali ya kuwekwa mtukati. Daudi alibeba kitu kizito, lilikuwa ni gogo, akamponda nalo kakaangu na kunikimbiza haraka haraka kwa wakati huo. Basi Tausi alilia sana kuweza kumalizia huo msemo, alilia sana kwa kwikwi maskini, kitu ambacho Daudi alipokisikia hakuamini masikio yake kama ni Daudi anayeongea. Alijikuta ameegemea kwenye ubao ambao ulikuwa uko ubavuni mwake, akiwa amelegea sana. Machozi yake hayakustirika, yalikuja kulowesha shati lake. Hakutoa sauti maskini, lakini machozi yake yalijaa usoni. Alimwangalia, hakuamini maisha yake, alijiinamia. Sura yake ilikuwa imejaa fadhaa. Akaamini kweli ni Tausi wangu huyu kweli, ni Tausi wangu huyu kweli. Basi mwendesha mashtaka akamuuliza, kwa hiyo ulishuhudia Daudi akimuua kaka yako Kabogo nguvu kazi kwa kumpiga na gogo na akafariki hapo hapo, na nyinyi mkaondoka, si ndio? Akasema ndio. Akamwambia sawa, sasa hebu niambie Tausi, wewe unasema huyu alikulazimisha mapenzi? Akasema ndio. Na mliwahi kufanya mapenzi mara ngapi? Akasema mimi alikuwa ni mpenzi wangu na tumefanikiwa kufanya mapenzi katika muda wote ambao tulikuwa nacho, idadi ambayo sikumbuki. Macho yake Daudi yaliinuka kumwangalia Tausi, akaona kama ni Tausi huyu kweli ambaye ninamjua mimi. Akamwambia sawa, kama niko hivyo basi. Akamtoa mahali pale, akamwambia nenda, ushahidi wako umetosha, na tumeridhika na ushahidi wako. Tausi akatoka taratibu huku akilia, akaenda kuketi kwenye kiti. Baba yake na watu wengine walikuja wakampa mkono, wakamtuliza asilie. Moyo wake ukawa umekata tamaa sana juu ya habari lile, na sasa alikuwa anasubiriwa tu hakimu atoe hukumu yake kwa habari ya chote kilichotokea. Akaulizwa Daudi, Daudi, kama ulivyosikia, Nawe tunakupa nafasi ya mwisho ueleze chochote. Akasema, Mheshimiwa Hakimu, mbele ya mahakama yako tukufu, mimi Daudi sina chochote cha kueleza, bali tu kwamba ninaacha sheria ichukue mkondo wake kulingana na yote ambayo umeyasikia. Kama nikihukumiwa kifo, nikihukumiwa jela milele, vyovyote vile mimi ninakubaliana na mazingira. Maneno yake akakata hapo na kuishia kulia. Basi fuatilia mkasa huu katika sehemu ya.